Ndugu zangu, wamesisitiza tuwe ndugu. Ndugu zangu, habari za wakati huu? Kama tumeanza kuwa na vinyongo na hata hatujaanza mlima, tafanya tuogope hata kuwashikilia. Mimi niseme tu kwa upande wangu kiroho nimejiandaa vizuri, labda kama zitatokea changamoto zingine, ila nia yangu ni kuhakikisha nafika pale kileleni kabisa. Na unajua nimebahatika kukutana na mtu mkatisha tamaa, anazungumzia kuhusu suti. Hii suti na uzito gani? Nazurura nayo muda wote. Kwa hiyo mimi niseme tu tunaelekea kileleni na kwa nguvu za Mungu, kama hivyo tuko na watu wa maombi. Kwa hiyo kuna mengine mama yanahitaji maombi, mengine yanahitaji wagumu kule. Kwa hiyo kama sehemu ya wagumu, wagumu mtachukua nafasi yenu, sehemu ya maombi wakina mama mtatuombea. Ndio maana kuna sehemu nimeandika changamoto zangu, mkiona nimelegea nipeni glucose. Yaani mimi na uhakika mpaka nifike kule. Hiyo ndio nia yangu ya dhati, na niseme nitapanda mlima huu nikiwa nimependeza hivi hivi. Wataalamu wametupa vifaa na begi langu liko pale, in case nitatokea chochote mtanivalisha nguo, lakini naanza na hizi suti mpaka zipaukie huko huko juu. Kwa hiyo nimeambiwa kuna vituo vingi vingi, vyote tutapita na niwashukuru sana. Unajua unakuwa umekuja unajiona umependeza, umevaa vizuri, alafu unakuta nguo uliyovaa ndo wamepamba. Sio vizuri, sio vizuri. Nimekaa pale na kinyongo kwa sababu unapokuwa unapamba hiki kitambaa ni cha bei. Yaani nimekosa amani. Nikiangalia mbele naona hey, kuna mwenzangu kumbe ni mimi. Kuna hao wenzetu jamani, baada nafikiri tutakuwa nao na semina tukishuka, hao ambao watapanda kwa siku mbili, kwa sababu kama sisi tunaenda siku 8, wao siku 2, hao watu sio wa kuwatupa jamani, watu wa muhimu. Na mimi nitaangalia siku 2 itawezekana. Jamani, asanteni sana, tunaelekea kileleni.